Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, takriban kabla ya miezi miwili tulikuwa katika maeneo haya haya, lakini kwa picha tofauti. Kama mnavyokumbuka, tuliwahi kujitokeza kuomba ushirikiano baina yetu ili kuweza kumsaidia mama ambaye alikuwa na mtoto wake kilema katika maeneo ya Jilore mjini Malindi. Ushirikiano wenyewe tuliojitokeza, yani kusaidia, ilikuwa ni kumjengea mama kama huyu nyumba ambayo itakuwa ni yenye kumsaidia yeye na mtoto wake ambaye alikuwa katika hali si mzuri kwa sababu ya nyumba vile ilivyokuwa. Na alhamdulillah tumeweza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjengea huyu mama nyumba ambayo ni kamili. Kwa kweli sote hatukuwa ni wenye kutarajia, lakini hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia yetu ilikuwa ni kumjengea tu ile ile nyumba yake, kumtengenezea kidogo na kumwekea mabamba ili wakati wa mvua asipate shida. Walakin contributions tulizozipata tukaamua kumjengea nyumba kamili ili aweze kustirika na watoto wake. Nyumba yenyewe kama mnavyoiona ni nyumba kamili, inaweza kuchukua familia mbili, iko na vyumba viwili na sitting room moja, kadhalika na choo kiko kwa nje. Nyumba kama hii iko na sola kadhalika, inaweza kuwapa mwangaza wakati wa giza, na kadhalika furniture tumeweza kuwekea. Baada ya kumjengea nyumba kama hii, tumeweza kufikiria vipi tutaweza kumsaidia huyu mama katika income yake ya kila siku. Kama mnavyofahamu, mama kama huyu hana mume wa kumwangalia na ako na watoto, na miongoni mwa hao watoto ni mtoto kilema. Kwa hivyo la shaka atakuwa na masarifu yake ya kila siku. Hivyo basi tukaweza kumwanzishia mradi ambayo itakuwa ikimletea income yake ya kila siku insha Allah, na mradi wenyewe sote tutaifurahia, kwani ni sadaka miongoni mwa sadaka ulio bora kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaka ya maji.
Mradi kama huu tumeweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kwani watu wa maeneo haya walikuwa wakipata shida kwenda kuteka maji, ilikuwa ni wakitembea masafa marefu, lakini kwa sasa wanaweza kupata maji hapa hapa katika maeneo kama haya, kwani tumeweza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwavutia maji kutoka kwa maji ya serikali. Kwa hivyo watu wa hapa wamepata sahali. Kadhalika huyu mama anawauzia watu kama hawa maji na anaweza kujipatia kipato chake cha siku, na kadhalika yeye mwenyewe anaweza kutumia maji kama haya. Na huenda ikawa tunajiuliza vipi hali ya yule mtoto ambaye ni kilema. Mtoto kama yule alhamdulillah, kwa sasa anaendelea vizuri na amepata nafuu, kwani baada ya ile clip ya kwanza tuliyoitoa, video clip, wamejitokeza organization ya madaktari hapa hapa mjini Malindi, wakaamua kumsponsor mtoto kama yule katika matibabu yake na kadhalika kumwanzishia physiotherapy ambayo itakuwa ni yenye kumsaidia baada ya kumaliza kuweza kutumia wheelchair. Kadhalika huyu mama anachukuliwa kupewa mafunzo vipi ataweza kutamaliana na mtoto ambaye ni kilema. Kwa hivi sasa mtoto kama huyu kila wiki mara moja anaweza kupewa mafundisho kama haya. Kumalizia, ahibati fillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia mimi pamoja na nyinyi kuweza kushirikiana katika mradi wa kheri kama huu, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote aliyechangia katika kufanikisha jambo la kheri kama hili, kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa wakati wake, bali mpaka katika kuwasambazia ile klipu wenzake, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni katika mizan ya mema yetu pamoja na wazazi wetu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Na kadhalika namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mradi wa kheri tuliofanya ya maji, tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni miongoni mwa sadaqat ambayo ni sadaqat jaria, ili tuweze kupatiwa thawabu kila siku pale maji itakapokuwa ikitumika. Na naomba kwa kila ambaye alikuwa akimsambazia mwenzake ile video clip ya kwanza, basi tuwe ni wenye kuwasambazia wale wale, ili waweze kuona kwa yale mchango wao waliotoa kwamba jambo limetimia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.